Habari, jina langu ni Rachel Robin. Nakuletea habari yanayojiri kule Burkina Faso. IBRAHIM TRAOLE tunamfahamu ndio kiongozi wa Burkina Faso. Habari zinasema kwamba ametangaza sheria mpya juu ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwamba kifungo kitawahusu kuanzia miaka 5 au miaka 2 jela. Haya ndio ambayo yanaendelea. Nataka tunawakumbushe kwamba hiyo ni sheria ndogo sana kwao, kwa sababu kwetu sisi kuna sheria kali zaidi ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Jina langu ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Sasa sheria ya Tanzania unaambiwa kwamba ukiwa unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja au ukashutumiwa, yani ukapelekwa ukashtakiwa kwamba ulimlazimisha mtu kufanya mapenzi ya jinsia moja, basi kuna uwezekano hata miaka 30 jela ukaipata. Kwa hiyo tuna sheria sisi kali zaidi. Umeona, pengine watu hawazifahamu, pengine wengine wanatendewa vitu hivyo vya mapenzi ya jinsia moja kwa kulazimishwa, hawajui kwamba sheria inawalinda, kwamba wakienda kushtaki mtuhumiwa ana uwezo wa kufungwa hata miaka 30 jela. Kwa hiyo Tanzania sheria yetu ni kali zaidi, na Burkina Faso ndo wameitangaza hivyo akina IBRAHIM TRAOLE. Na Uganda tumemsikia Museveni, na nchi nyingi za Afrika tumesikia wanazikataa. Umeona, hata kule Kenya yule rais wa Kenya aliyopita alikataa wazi wazi mbele ya Obama. Swali linakuja, kwa nini kwanza viongozi wa Afrika wanakataa haya mambo ya mapenzi ya jinsia moja na sheria? Sasa hivi ingekuwa ni kipindi cha chama cha Democrats kule Marekani ndio kinatawala, hii sheria iliyopitishwa na IBRAHIM TRAOLE huko Burkina Faso, sasa hivi ingepigiwa sana kelele. Haijapigiwa kelele, haijasikika sana kwa sababu kinachotawala ni chama cha Republican. Huwa wengi wao wanasiasa wa Republican akiwemo Donald Trump mwenyewe hawapendi mambo ya mapenzi ya jinsia moja, wao wenyewe wanayapinga. Lakini kikitoka madarakani, kikiingia Democrats au ndo kingekuwepo madarakani chama cha Democrats, ingekuwa ni balaa kwa IBRAHIM TRAOLE. Sasa hivi angeshambuliwa vilivyo katika vyombo vya habari, umeona, angezidi kuwekewa uadui katika vyombo vya habari na katika mambo ya siasa kwa sababu ya mapenzi ya jinsia, kwa sababu chama cha Democratic ndio kiua kinatetea sana haya mambo. Ndio maana sasa hivi toka kaingia Trump mmeona pamenywea, yani mambo ya mapenzi ya jinsia moja sijui harakati zake haziongelewi. Umeona, kwa sababu yeye mwenyewe kule anafunga mpaka taasisi mbalimbali zinazojihusisha na haya mambo na kuzuia misaada kwenda kwenye nchi mbalimbali ambazo zinajihusisha au kwenye nchi mbalimbali kwenye taasisi zinazojihusisha na haya mambo. Swali linakuja, kwa nini Waafrika wanakataa hivi vitu? Umeona, hiki ni kitu ambacho nataka nije niwaongelee, nikiongelee kwa undani zaidi. Sikieni niwaambieni, sisi Waafrika mara nyingi viongozi wetu wamekuwa wakiwaambia viongozi wa nchi kubwa kwamba mila zetu sisi haziendani na haya mambo. Mila zetu sisi hazitaki mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Wanaposema mila zetu hazitaki mambo ya mapenzi ya jinsia moja, wanakuwa wanamaanisha nini? Wanakuwa wanamaanisha hivi: Mwafrika fahari yake kuu ni mwanaume. Yaani mwanaume kwa Waafrika ndio kichwa cha familia. Kwa Waafrika mwanaume ndio mtu ambaye anaendeleza ukoo. Kwa Waafrika mwanaume ndio yani nguzo ya kila kitu ni mwanaume. Mwanaume ndo ambaye anatakiwa aangalie familia, mwanaume ndo anatakiwa asimamie ukoo, mwanaume ndo anatakiwa alete chakula nyumbani, mwanaume ni kila kitu. Kwa hiyo sisi kwa Waafrika mwanaume anaheshimika sana, kwa sababu hata hivyo kiuhalisia mwanaume ndo mtawala wa hii dunia kiuhalisia. Dunia, ulimwengu wa mwili, mwanaume ndo mtawala wa ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu wa mwili kila kitu tunafanya, yani ni kila kitu kiko physical, umeona? Na mwanaume yeye ndo kapewa hiyo nguvu. Mwanaume amepewa nguvu yani ya mwili, umeona? Mwanaume kapewa nguvu ya mwili. Kwa hiyo hii dunia mwanaume ndo mtawala wa hii dunia. Mwanamke sehemu yake ya kujidai ni kiroho. Mwanamke ni mtawala wa kiroho. Ndio maana mnaona hata katika vitabu vya watu wale ambao wako kwenye dini, vitabu vyao vya dini, unakuta mwanamke anasimama kwenye kile kitabu, mmenielewa? Au kwenye baadhi ya dini pia mwanamke anasimama, kwa sababu mwanamke ndo nguvu yake kuu iko kwenye mambo ya kiroho. Mwanamke ana nguvu ya kiroho, mwanaume ana nguvu ya kimwili. Hivi ndivyo ilivyo. Japo wazungu wanajitahidi kutuambia wanawake Tuamini kwamba na sisi pia tuna nguvu ya kimwili, kwa kutuambia kwamba tuna haki sawa na wanaume, kwamba na sisi tu kile wanachofanya wanaume na sisi tulazimishe tufanye, yani tuwe nao sawa, tuwatunishie mabavu, kitu ambacho si sahihi. Mimi huwa nakipinga. Hakuna haki sawa katika hii dunia. Mwanaume yuko juu, sisi tuko kiroho zaidi. Ukienda katika watu wanaoamini kwenye dini, nenda kwenye dini za Wahindi utawakuta miungu mianamke ile wakina Krishna ndo anawekwa kwamba kama miungu. Umeona? Nenda katika hizi dini tunazozifahamu sisi kama dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Ukienda kwenye dini ya Kiislamu, ukichukua kitabu chao Quran, mwanamke ndo nguzo kuu ya Quran. Anaitwa nani? Anaitwa Mariam. Umeona? Mariam mama yake Isa bin Mariam ndio nguzo kuu ya Quran, ndo mwanamke pekee ambaye kapewa sura ya pekee katika Quran na ndo mwanamke ambaye amemzaa Masihi ambaye ni Isa bin Mariam, ambaye ndo atakuja kuwakomboa Waislamu wote dhidi ya Masihi Dajjal, si ndio? Kwa mwanamke ndo mkombozi kwenye kitabu cha Waislamu. Kwenye kitabu cha Wakristo mwanamke ndo mkombozi ambaye ni Bikira Maria, ndo amemzaa Masihi wao ambaye ni Yesu Masihi, ambaye wanategemea atakuja kuwakomboa katika mikono ya mpinga Kristo. Umeona? Kwa hiyo huyo ndo mwanamke na nguvu yake ya kiroho, na ndio maana anahusishwa sana kwenye dini nyingi. Lazima utakuta kuna mwanamke huko anahusishwa. Hata dini za kale huko za wazungu, umeona, mwanamke ndo alikuwa anahusishwa sana. Ndio maana mnaona wa Roman pia wanaweka Bikira Maria, wanamuweka mbele mbele zaidi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa mwanamke nguvu yake ni ya kiroho, mwanaume nguvu yake ni ya kimwili. Sasa kwa sisi wa Afrika tunaheshimu sana hilo. Tunajua kabisa kwamba mwanaume ana nguvu ya kimwili na tunajua kabisa mwanaume ndo anaendeleza ukoo, na ndio maana hata majina ya watoto ni majina ya mwanaume. Mtoto anapewa kabila la mwanaume kwa sababu tunaamini mwanaume ndo anaendeleza ukoo. Alafu sasa mzazi wa Kiafrika azae mtoto wa kiume akijua kabisa huyo anakuja kuendeleza ukoo, alafu aje asikie yule mtoto wa kiume kuna watu wanampumulia nyuma. Umenielewa? Mzazi hawezi kukubali. Umeona? Yaani asikie yule mtoto wake wa kiume eti anaenda kuoana na mwanaume mwenzie. Kwa hiyo manake hatazaa, hataweza kuendeleza ukoo, hataweza kuendeleza jina, hataweza kuendeleza ukuu wa ule ukoo. Umeona jina la ule ukoo. Pengine ukoo una jina kubwa, pengine je, ukoo una mambo makuu wamefanya, alafu eti mtoto wa kiume anayetakiwa auendeleze hataki kuzaa kwa sababu anaenda kuoana na mwanaume mwenzie. Kwa Mwafrika hawezi kukubali hicho kitu, kwa sababu kwa Mwafrika mwanaume ni mtu muhimu sana wa kuendeleza ukoo. Haya mambo yalikuwepo toka zamani, zama hizo ni mambo ambayo yalikuwepo kuanzia siku nyingi, lakini na Waafrika wanajua yapo na yalikuwepo kwenye jamii zetu. Waafrika ambacho hawataki ni kuya advertise, kuyafanya yaonekane kawaida. Umeona? Kwa sababu tunajua kwamba haya mambo, wapo watu ambao wamezaliwa tu hivyo hivyo na zile homoni za kike, wanajikuta tu wanapenda mambo ya kike, lakini wapo watu ambao wameingia kwa ajili ya tamaa ya vitu vizuri vizuri kupewa na wanaume wenzao, wanajiingiza. Vijana wengi wanaingia kwa ajili ya tamaa, kwa sababu wanashindwa kupambana na maisha, basi wanataka kupewa vitu vya rahisi na wenyewe. Kwa hiyo wanakubali kufanyiwa hivyo vitendo. Wengine wanafanyiwa kutokana tu labda na kuiga, umeona. Kwa hiyo kuna wengine wanaingia kwa hiari yao kwenye hivyo vitendo. Sasa kuadvertise hicho kitu kionekane ni kawaida, maana yake ni kuruhusu na vijana wengine kwamba waone kwamba okay, nikishindwa kupambana na maisha, kama kuna lijamaa lina pesa litanisaidia hiki na hiki, nikubali tu kwenda kufanya mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni kawaida. Umeona? Sasa huo ukawaida ndio Waafrika hawautaki. Waafrika wanakwambia kama yapo yafanyike huko huko kwa kificho. Sisi hatutaki kufanya haya mambo yaonekane ni ya kawaida, ili vijana wetu wengine waendelee na wenyewe kuingia kwa kuhisi ni ya kawaida. Ndio kitu ambacho Mwafrika hataki. Unaona? Ndio maana anakwambia tukikukuta hadharani unafanya, tukikugundua unafanya, basi kifungo kinakuhusu. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Kwa hiyo sidhani kama atakuja kukubalika ya mambo Afrika, kwa sababu Mwafrika kwake mwanaume ndio kichwa cha familia, na hivi ndivyo uhalisia ulivyo. Jina langu ni Rachel Robin, na kwa wale mnaotaka tuwatangazie biashara, namba yetu ya simu ni 0745 86 11 07. Bei zetu ni nafuu. Tangazo lako litaonekana kwa maelfu ya watu hapa katika Robin Media na katika mitandao yetu ya kijamii.